Sadat. Karibu katika matangazo haya na anayekuletea hapa ni Ayub Hinjo. Ameshaanza ule mpira Mohamed Mauridi, Mata Abdurakim ambaye madhambi alifanyika kwa Mata. Sharusha mpira wa Omar. Mimina cross ndani, gongwa kichwa inaenda juu. Mimina ndani Thomas, bado Tosho anacheza lakini naambiwa ulikuwa offside. Ambaye ulikuwa kwenye offside Eric. Anaekewa Harun Ali, ngoma inapotea, anaambiwa rusha kuelekezwa lango la Kariakoo Bazaar. Adil Mohamed yule rusha ndani, inapita nafasi sasa kwa Tosh Cargo, anaondoa mpira. Adil Mohamed weka juu, mimina ndani ile kona, weka ndani Adil, inakuwa nyepesi kwa Mata. Haya, jaza hiyo foul ndani, gongwa kichwa, mlinda mlango unamtoka ule mpira, yenda kwenye hatari, weka ndani, mlinda mlango akafanyiwa madhambi, poteza yule kwenda kwa Mohamed Sadat, piga kibao ule mpira, ingia kwenye hatari moja kwa moja kwenye mikono ya mlinda mlango. Anaingia Harun Ali, Harun Ali mwekee Adil Mohamed, Adil weka ndani ile, inapita katikati ya wachezaji wa Tosh Cargo. Amul weka ndani ile, gongwa kichwa lakini bado inazengea zengea kwenye eneo la hatari. Adil Mohamed, Harun cheza katikati sasa, Eric Minta, Eric Minta wanapoteza, alikuwa ni Thomas Venance yule. Foul. Eric Minta pita juu ya lango. Hija Sultan yule anafanya foul, Hija Sultan. Haya sasa, mchawi mbio Eric Minta, Eric anaingia kwenye eneo la hatari. Eric Minta, Eric analala yombo ile. Hamad Said jazwa kona ndani ile, gongwa kichwa, weka ndani kule, goal! Anafanya kazi ya usafirishaji vizuri kabisa hapa, anaufikisha mzigo wa Kariakoo Bazaar unapotakiwa kwenda. 1 Kariakoo Bazaar 0. Wanaondoka Tosh Cargo. Shabani Hassan anaminya na anagalagala chini mithili ya kambale. Wanapoteza mpira Tosh Cargo, bado Shabani Hassan ambaye anakimbia kuingia ndani. Haya, anaondoka sasa Shaban Hassan, Shaban Hassan, Shaban weka mtu chini, weka ndani kule, gonga wamba, maliza! Kamba ya pili kumaliza. Tazama alichofanya Shabani Hassan, mweka chini Musa Said, na alichofanya Saddam Musa. Wanaanza mpira sasa, analala na kutole mpira Hija Sultan. Haya sasa Mohamed Sadat, Mohamed Sadat piga cross ile moja kwa moja kwenye mikono, anapoteza mlinda mlango, ondoa kwenye mstari wa hatari ile, bado yuko ndani ile. Saddam Musa anaekewa, lakini anaambiwa ulifanyiwa madhambi, ambaye ana jukumu la kumzuia Adili asipige ile cross ambayo inaenda moja kwa moja kwenye mikono ya Amar Mohamed. Naam, na sasa ni mapumziko kati ya Tosh Cargo dhidi ya Kariakoo Bazaar. Mpira umeanza ule tayari kwenye maya. Tosh Cargo anapoteza ule mpira, anaingia kwenye hatari. Abdulrahman ka vibaya. Harun Ali, Harun Ali weka ndani kwa Saddam Musa. Harun Ali, Shaban Hassan, Eric Minta, Eric Minta katikati ya kijiji. Eric Minta anawekwa chini, anawekwa chini na Hamad Said. Eric Minta, hesabu hatua zake zile, 1 2 3. Rajabu Ali piga shuti kali kwenda juu ya lango, piga ile chogo chemba inaitwa foul ambayo itaelekezwa lango la Tosh Cargo. Haya, nani piga ule mpira? Abdurrahman nyanyua juu kabisa, kupeleka pembeni kwa Abdurrahman Hassan. Abdurrahman anatisha lakini anawekwa chini, naambiwa ni foul. Mpira hujapigwa. Naam, unawekwa ndani na Halifa.
Enda ndani moja kwa moja. Foul iliyopigwa na mlinzi wa kushoto Omar Halifa inamshinda mlinda mlango mkuu Ali Junior na kwenda kujaa kwenye nyavu za Tosh Cargo. Tazama Shaban cheza na Eric Minta, anaekewa Shaban Hassan. Shaban Hassan weka kamba ya tatu, kufanya Hajiz kumrudishia tena na kuweka kwenye njia kabla ya kufunga bao la tatu kwa upande wa Tosh Cargo. Amul Eric Minta anapita katikati ya wachezaji wawili. Eric Minta anawekwa chini, ni foul itaelekezwa Kariakoo Bazaar la Kariakoo Bazaar. Harun Ali nyanyua mpira ule unakwenda juu, anaanza fupi ile na Shaban Hassan. Amul Suleiman tandika shuti, unatembea na mabadiliko yanafanywa, pigwa ndani, inajibiwa kwa kichwa, inaondoshwa kwenye hatari, pigwa nyingine inaondoshwa, naenda kwenye mikono ya mlinda mlango, piga shuti na babatiza mchezaji mmoja wa Tosh Cargo. Naam, mpira unamalizika. Zilikuwa ni dakika 60 za uhasama za timu hizi mbili.
Kwanza ni naye mwenyekiti wa Tosh Cargo, Saleh, ambaye yeye hatukupata kuzungumza naye awali. Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana, nashukuru sana.
Tosh, mna alama 4 na mkiwa wageni kwenye hii michuano. Ipi siri ya mafanikio ya Tosh?
Ni alama tatu za kwanza. Ya kwanza tulifungwa kwa bahati mbaya. Kusema kweli ni kujituma na kujipanga, lakini pia ni kujifunza kutokana na makosa ambayo yalitokana na mechi ya awali. Tukakaa chini tukaangalia wapi tulikosea na tukajisahihisha. Hatimaye alhamdulillah Mwenyezi Mungu amekuwa upande wetu na leo tumefanikiwa kutoka na ushindi.
Kwa hiyo tutegemee kuiona Tosh ikienda hatua ya robo finali.
Bila shaka, kwa sababu leo tumeanza, manake sasa gia namba 1 inayofuata namba 2 mpaka tumalize kisahani na ni ushindi kwenda mbele tu. Lakini nikwambie kwamba leo ilikuwa tuwapige goli 5, lakini kwa sababu sisi Tosh kawaida yetu ni kutoa discount, tukapunguza kutoka 5 hadi 3 kwa sababu ni utaratibu. Hata ukija pale Tosh katika kampuni tutakupa tu discount katika biashara yetu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtu mwingine wa Kariakoo Bazaar ambao hawa wamepoteza, poleni sana kwa kipigo.
Asante, asante, asante.
Shida iko wapi? Mchezo wa pili mnashindwa kuondoka na alama 3.
Ni mistake ndogo ndogo zilizotokea, lakini tunawaahidi mashabiki wetu tutajitahidi inshallah, kwa sababu game zimebaki mbili, tukishinda tutaangalia tunapoelekea.
Nyinyi ni wakongwe kwenye michuano, lakini msimu huu umeonekana sio mzuri kwenu.
Kwa sababu mechi ya kwanza tumecheza kwenye mvua na mechi ya pili tumecheza kwenye mvua, lakini tutazingatia na tutafanyia kazi.
Poleni sana.
Asante sana.
Lakini nipo na nahodha pia wa Tosh Cargo. Nahodha, hongereni sana kwa ushindi.
Shukrani sana.
Mchezo wa kwanza mmepoteza, lakini mchezo wa pili mnaondoka na alama 3 muhimu. Hii ndio safari sasa ya mafanikio kwa Tosh.
Ni kweli. Ni kweli ndio, kwa sababu mechi ya kwanza tulipoteza. Baada ya kupoteza mechi ya kwanza tuliangalia bovu uko wapi, then nenda mazoezini tukafanyia kazi. Leo tumekuja nipata alama tatu muhimu, namshukuru Mungu kwa hilo.
Hongereni sana.
Asante sana.
Haya, huyu alikuwa ni nahodha wa Tosh Cargo.